Nawapongeza sana Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa kutimiza miaka 50 na kuona umuhimu wa kuadhimisha tukio hili kwa kutoa mafunzo haya kwa wajasiriamali wetu ambayo yatawaongezea uwezo mkubwa wa uelewa, uendeshaji wa biashara na utoaji huduma ambazo zikiboreshwa zitachangia kwa kiasi kikubwa sana ongezeko la thamani ya bidhaa, biashara, huduma, pato la taifa na hatimaye kuboresha hali za maisha ya familia zenu. Kwenu washiriki wote, napenda kusisitiza kuwa kazi yenu ya kutoa huduma ya chakula ni ya thamani na muhimu sana katika jamii. Katika maisha yetu ya kila siku, watu wanatoka na kwenda kutoka majumbani asubuhi kwenda kufanya kazi zao na shughuli mbalimbali za utafutaji wa fedha na kurejea nyumbani jioni, hivyo kutopata muda wa kula chakula nyumbani. Kutokana na hali hiyo, tegemeo lao kubwa ni nyinyi watoa huduma za chakula ambao tumezoea kuwaita babalishe na mamalishe. Katika mafunzo haya mtajengewa uwezo katika maeneo mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma bora kwa wateja. Maendeleo na ukuaji wa biashara hutegemea huduma bora ambayo wajasiriamali wengi hawana budi kuizingatia. Maana kufungua biashara peke yake bila kutoa huduma nzuri kwa wateja ni sawa na bure. Ikumbuke kuwa huduma bora kwa wateja itawafanya wateja wasikukimbie na wawashawishi wateja wengine waje kwenye biashara yako. Huduma bora inajumuisha mazingira safi ya kufanyia biashara, mavazi nadhifu na yenye staha yanayojali afya ya mteja na matumizi ya lugha nzuri yenye heshima kwa wateja. Mambo haya yana mchango mkubwa sana katika ukuaji na uhimilivu wa biashara zenu. Sambamba na hili, mtajifunza juu ya uwekezaji wa kumbukumbu za biashara na akiba. Kuna msemo unayosema kwamba mali bila daftari huisha bila habari, akiba haiozi. Hivyo nawasisitiza kwamba utunzaji wa kumbukumbu katika biashara zenu ni muhimu ili ziweze kuwasaidia kufahamu mtaji uliotumika katika uendeshaji na faida iliyotokana ambayo inafaa kutunzwa benki, na benki hiyo sio nyingine ni NBC Benki. Karibuni sana kwenye benki yenu ya NBC ndugu zangu. Hata kama una akaunti ya benki nyingine, sio vibaya ukafungua akaunti ya NBC. Ndugu washiriki, mwisho lakini sio kwa umuhimu, siku ya leo mtapata mafunzo ya VVU na UKIMWI kwa lengo la kupata uelewa mpana wa umuhimu na kulinda afya zenu na za wateja wenu. Vile vile mtapata fursa ya kupima afya zenu ili muweze kutoa chakula salama kwa jamii.
Eneo jingine ambalo Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imejikita ni kutoa elimu ya sekondari kwa njia mbadala kwa wanafunzi ambao hawakupata nafasi ya kuendelea masomo katika mfumo rasmi. Pia taasisi imewezesha wanafunzi ambao walikatisha na kukatishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo changamoto za kiuchumi, ugonjwa au maradhi ya muda mrefu, wameweza kurejea shuleni. Vijana wengi waliopata elimu katika mfumo huu wamepata nafasi ya kujiunga na kidato cha tano na vyuo mbalimbali nchini. Jukumu jingine la taasisi ni kutoa elimu na mafunzo katika jamii nje ya mfumo rasmi ambayo yanajumuisha utoaji wa elimu ya ujasiriamali, elimu ya mazingira, malezi ya vijana na masuala mtambuka. Haya yote yanasaidia kujenga uelewa na ufahamu katika jamii zetu za Tanzania, kuwawezesha wanajamii kukabiliana na maisha na mabadiliko ya mazingira kila siku. Leo tumekusanyika kwa lengo maalum la kutoa mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo kwa wajasiriamali wetu wanaotoka katika manispaa ya Songea ambao wanatoa huduma za chakula maarufu kama Babalishe na Malishe. Mafunzo haya ni miongoni mwa mchango muhimu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 50. Hili ni jukumu letu la msingi kama taasisi katika jamii.
Kwa mafunzo haya ya leo nimejifunza vitu vingi sana. Ukiwa mamalishe au babalishe, mazingira yako yale unayofanyia kazi ya kuandaa chakula, endapo yani kuandaa kuanzia mwanzo unapokiandaa chakula kutoka sokoni mpaka kufikisha jikoni, mazingira inatakiwa yawe safi, kuanzia vyombo, sufuria, maji safi ya kuoshea, vyombo vizuri vya kupikia, kiwe cha moto kila wakati.
Kwa majina naitwa Filipo Emmanuel Komba, Kwa dhati ya moyo wangu napenda kuishukuru Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa manufaa ya elimu ya leo katika maboresho ya maendeleo endelevu kwa wajasiriamali. Na mimi nimesimama hapa kama mtu wa catering. Kwa nafasi ya pekee nimeshukuru elimu ya leo kwa ajili ya maboresho katika huduma zetu za chakula na ujasiriamali mwingine. Lakini pia zaidi napenda kuwashukuru watu wa benki ya NBC kwa nafasi pia ya upekee wamekuja kutoa elimu kwa namna gani tunaweza tukanufaika na ujasiriamali wetu kupitia maendeleo ya udhamini wa wao kama benki kwa kupata kuhifadhi fedha zetu ili kuweza kuchukua faida na mitaji endelevu hapo mbele. Kwa nafasi ya pekee sina mengi zaidi, ni kuishukuru taasisi na kushukuru serikali kwa nafasi ya maendeleo ambayo tunazidi kuyafanya siku hata siku.
Nimenufaika kwa mambo mengi sana kwa siku ya leo, kwa jinsi ya upokeaji mteja, maandalizi ya vyakula, mazungumzo, usafi. Nashukuru sana na hiyo aproni walionipa, kwa sababu hata hivyo nilikuwa sina, nilianza biashara hii kitendea kazi nilikuwa sina. Nawashukuru sana kwa siku ya leo nimefanikisha kupata.
Kwa mafunzo yetu tuliyopata leo, nimejifunza vitu vingi. Kwa mfano, usafi sehemu ya chakula na jinsi ya kuwapokea wateja sehemu ya chakula. Kuna baadhi ya wapishi hawapokei vizuri wateja kwenye biashara, ila leo kwa ujuzi tulioupata tutaenda kupokea wateja wetu vizuri, na tunaishukuru taasisi ya elimu ya watu wazima kwa kutuandalia semina hii, na tumejifunza mengi na tutaenda kuwafundisha wengine ambao hawajafika.